Tuna kila sababu ya kujivunia kuwa na rais kama huyu. Anajali watoto wetu, anajali wazazi, anajali wananchi. CCM oye! Kawe Ukwamani Secondary School. Tunajua Kawe ni ya hapa, zaidi ya milioni 15 zilitolewa kwa ajili ya matundu 13 ya vyoo.
Najua. Mimi ndo mwenyekiti. Mimi ndo mwenyekiti.
Vyoo matundu 13 yameongezeka. Kwa hiyo tunategemea kidogo watoto wetu nao wanapoenda kupata faragha yao wanakuwa katika mazingira ambayo yanafaa. Kuna shule ya msingi Ukwamani, nayo choo ilitoa zaidi ya milioni 29, matundu 13, na yenyewe ilitoka mapato ya ndani. Sokoni Kawe, soko la Kawe, choo kile kimefanywa ukarabati zaidi ya milioni 26 laki sita sabini na saba na mia tisa zilitumika. Lakini pia kuna vyumba vya madarasa
Tatu Milambo.
shule ya msingi Milambo vyumba vitatu zaidi ya milioni 60.
Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaona baadhi ya mambo ya msingi ambayo yamefanyika, na tunapojaribu kuyazungumza tunataka ili na ninyi myasikie mnapotembea, mnapozungumza, mnapouza sera zenu, muziuze mkiwa mnajiamini. Tuna baadhi ya miradi mingi ambayo imefanywa, na sisi kama sehemu ya watekelezaji wa ilani hatuwezi acha kuizungumza, na tunapoizungumza tunazungumza ili kesho mnapoenda kuwatafuta wanachama wapya mwe mna la kuzungumza. Wa mradi mmoja wa milioni 15 ambao ni kukamilisha choo cha matundu 13 shule ya sekondari Kawe Ukwamani. Kawe Ukwamani. Utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi Kawe Ukwamani, tuna mradi wa milioni 15 wa matundu ya choo 13. CCM oye! Lakini sambamba na hilo tuna ujenzi wa choo kimoja chenye matundu 13 shule ya msingi Ukwamani pia. Thamani yake ni milioni 29. Lakini tuna ujenzi wa vyumba 7 vya madarasa ya shule ya msingi Tumaini Kawe pia. Thamani yake ni milioni 163 laki 429 325. Lakini sambamba na hilo kuna ukarabati wa vyoo vya soko la Kawe vyenye thamani ya milioni 26 laki sita sabini na saba na 900. Sambamba na hilo tuna ujenzi wa vyumba vitatu vya madarasa ya shule ya msingi Mirambo milioni 60. Lakini hayo yote, hivyo vyote vimetokana na makusanyo ya kodi ya mapato ya ndani. Lakini tuna ujenzi wa vyumba 6 vya ghorofa vya madarasa ya shule ya sekondari ya Kijitonyama. Hiyo ni kata yangu nayotoka jamani, mpigieni makofi tafadhali. Ghorofa 6 vyenye thamani ya milioni 431 738 na 24. Hiyo ni baadhi tu ya miradi ambayo imo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba na hilo, ili kashabrasha lina miradi mingi ndani ya wilaya ya Kinondoni. Tunapojaribu kutamka utekelezaji wa ilani kwa matendo yenye mahusiano na fedha, angalia ni jinsi gani ambavyo Chama cha Mapinduzi kinajitahidi kutumia fedha kwa ajili ya watu wake. Hii ni eneo la Kawe tu, kata ya Kawe. Lakini nikiangalia tena hapa kuna eneo, jambo lingine la Kawe, ujenzi wa jengo la wazazi na maabara zahanati ya Kawe. Hili lina milioni 370.
758,004. Lakini sambamba na hilo, Kawe tuna ujenzi wa vyumba 10 vya madarasa ya shule ya sekondari ya Daniel Chongolo. Thamani yake ni milioni 200. Hizi fedha zimetokana na zile fedha za Uviko. Lakini tuna ujenzi wa vyumba 8 vya madarasa ya shule ya sekondari ya Ukwamani, thamani yake milioni 160 tena. Hii imetokana na Uviko. Fedha yake imetokana na Uviko. Lakini bila kuishia hapo, nataka kuwaonyesha pia jinsi ambavyo Kawe tumepewa kipaumbele. Na hii tunapewa kipaumbele kwa sababu ya uwezo wenu wa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, na haswa kwa kuonyesha idadi kubwa ya wanachama mlionao. Na tunazidi kuomba mkaimarishe daftari lenu la wanachama kwa kuongeza idadi ya wanachama ili kuharakisha upendeleo. Kumbukeni, yule anayegawa keki anagawa keki kuendana na idadi ya watu. Ukubwa wa kura zinazotokana na Kawe ndio utakaosababisha tupate mgao mkubwa. Haina maana ya idadi ya wananchi kuwa wengi kata ya Kawe ndio sababu ya sisi kupata mgao mkubwa, lakini idadi ya wanachama tulionao wa Chama cha Mapinduzi wanaojulikana kama watoto wa mama mmoja ndio watakaoweza kupata keki kubwa. CCM oyee! Lakini naendelea kuwatambulisha tena aina nyingine ya miradi ambao ujenzi unaendelea hivi sasa, umaliziaji wa maabara tatu, umaliziaji wa maabara katika shule ya sekondari ya Daniel Chongolo. Hii maabara ina thamani ya milioni 70. Haya nayo ni mapato ya ndani. Lakini bila kuishia hapo, kuna shilingi milioni 74 madarasa yanawekwa tiles, madarasa 7 shule ya msingi Tumaini Kawe, milioni 74. Lakini kuna ukarabati wa madarasa 14 shule ya msingi Mirambo pia Kawe hii hii, mapato ya ndani pia milioni 101 360,000. Lakini kuna ujenzi wa mfumo wa maji taka na ukarabati milioni 38. Yote haya ni mapato ya ndani. Lakini tunazidi kwenda mbele, kuna miradi mingi ambayo imetekelezwa hapa Kawe. Sasa sisi lazima tujiulize kama wanakawe na wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wanachama ya Jumuiya ya Wazazi, tunanufaika vipi dhidi ya hii miradi inayoendelea kubuniwa na kutekelezwa? Katika kunufaika kwetu, lazima kwanza tuwe mstari wa mbele kuijua miradi, na hii miradi na imani inafanyika katika matawi yetu, na tukishaijua lazima tuizungumzie, lazima tufuate utaratibu wa jinsi ya kuizungumzia, jinsi ya kushauri, jinsi ya kusimamia utekelezaji wa miradi na jinsi ya kuisimamia hii miradi. Wakati mwingine miradi inajengwa inakosa usimamizi mzuri wa viongozi wa eneo husika. Kama miradi tukipewa miradi na tukikosa usimamizi, tafsiri yake hakuna kunufaika. Manake miradi inaweza ikawa leo na wakati mwingine ikasimamiwa na watu ambao sio wa upande wa kwetu. Kama mwenyekiti, ninazidi kushauri tunapoletewa miradi tuisimamie, tuitafute, tuielewe. Mjumbe aliyotangulia alikuwa amezungumza mambo mengi kidogo yenye mahusiano na mazingira, yenye mahusiano na malezi.
Lakini mazingira ndio hayo hayo yenye miradi. Mazingira yasipokuwa mazuri, pia hata miradi haitakuwa mizuri, na miradi inaweza isije pia, hata ikapendekezwa lakini isije. Kwa hiyo sisi ili tuweze kusimama kwenye nafasi yetu kama wanachama cha Mapinduzi kupitia jumuiya, lazima tuhakikishe katika maeneo yetu mambo yanakuwa mazuri.